Asante sana Mheshimiwa Godwin Kunambi, mtoa hoja ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nianze na shukrani. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais hasa katika mabadiliko mbalimbali anayoyafanya kwenye taifa letu hasa yahusuyo sheria. Mheshimiwa Spika, lakini pia nimpongeze Profesa Kabudi kwa kupata dhamana hiyo tena ya kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Lakini pia nimpongeze mwanasheria wa serikali mteule, sio mtu mteule sasa ana practice yuko hapa ndani. Mheshimiwa Spika, nakupongeza sana kakaangu, na kwa kweli kutazama ni kijana anaishia ishia, lakini tunaamini kwamba una fresh mind in a changing world. Kwa hiyo bunge letu itanufaika sana uwepo wako hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, mimi nijielekeze katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni eneo la marekebisho ya kifungu cha pili ambacho chenyewe kinapendekezwa kurekebishwa ili kubaini watu wanaosimamiwa na sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, hapo awali ni kweli ilikuwa ni takwa la kisheria kwamba kijana au mtu yeyote aliyehitimu mafunzo ya sheria shahada ya kwanza analazimika kupita shule ya sheria. Mheshimiwa Spika, sio wote wangependa kuwa mawakili, sio wote wangependa kuwa mahakimu, sio wote wangependa kuwa majaji na sio wote wangependa kuwa wa mawakili wa serikali. Mheshimiwa Spika, sisi nchi yetu ni ziko miongoni mwa nchi 56 katika Commonwealth countries, nchi ambazo zipo miongoni mwa nchi ambazo ziko kwenye nchi za Jumuiya ya Madola, nchi 56. Na nchi zote za Jumuiya ya Madola tunafuata sana mfumo wa sheria unaotumika kule Uingereza. Wenzetu Uingereza wana makundi mawili kwenye sheria. Wana barista na solicitor. Barista yeye kazi yake ni kwenda mahakamani, anafanya kazi kama wakili. Lakini solicitor yeye anaweza kufanya kazi ya kuandaa tu nyaraka za kisheria, lakini pia anaweza kuwa legal officer. Sasa Mheshimiwa Spika, leo hii tunaona kitendo cha takwa la kisheria kwamba lazima mtu aliyehitimu shahada ya sheria apite law school. Kwa kweli kuna baadhi ya watu hawakutendewa haki, Mheshimiwa Spika. Mwingine anasoma sheria angependa kuwa legal officer. Sasa si lazima sana. Sasa naona mabadiliko haya yanakwenda kupanua wigo mkubwa katika tasnia hii ya sheria, Mheshimiwa Spika. Lakini wengine, Mheshimiwa Spika, ambao nataka ni compliment mchango wangu ni kwamba Mheshimiwa Spika, eneo la marekebisho ya kifungu cha 5 kinachopanua wigo wa majukumu na kuongeza jukumu la kutoa mafunzo maalum ya sheria. Mheshimiwa Spika, eneo hili na niombe niseme kidogo. Tunavyoona sasa shule ya sheria inakwenda kutoa mafunzo maalum, nadhani pia itakuwa fursa ya serikali kwa hasa ukizingatia masuala ya haki jinai na utawala bora. Juzi tunafahamu mwaka 2003 tuna waraka mkuu wa utumishi wa umma namba 1 wa mwaka 2023 uliotolewa tarehe 30 Oktoba 2023 kuhusu matumizi ya madaraka ya ukamataji wa watuhumiwa. Mheshimiwa Spika, nadhani semina ambazo zinatolewa kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa hazitoshi. Sasa hii eneo ambalo linaenda kutoa mafunzo maalum kwa serikali nayo ingetumia fursa hii kupeleka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mara tu wanavyoteuliwa waende kwenye mafunzo maalum na sio semina. Maana leo hii tunashuhudia mambo haya bado yanaendelea ya ukiukwaji wa haki jinai. Mathalan, jana jioni pale jimboni kwangu Mlimba, Mheshimiwa Spika, majira ya saa 12, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro akimwagiza Mheshimiwa DC wa Kilombero kwenye mkutano wa hadhara akamate wananchi. Wamekamatwa mpaka sasa wananchi 11 na wakiwemo wananchi wanne, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji, mpaka sasa wako ndani, Mheshimiwa Spika. Sasa nadhani kuna kila sababu sasa wakuu wa mikoa namna hii na wakuu wa wilaya namna hii wapelekwe shule hii mara tu program itakapoanza, waende wakafundishwe, sio tu semina, wapewe mafunzo maalum ya namna gani ya kutafsiri sheria ili wajue mipaka yao ya majukumu. Mathalan, unaona mkuu wa wilaya anatembea na kamati ya ulinzi na usalama. Ukimwangalia DSO ana kazi yake, OCD ana kazi yake. Sasa jambo hili akipata elimu mkuu wa wilaya wa namna hii ambaye anapenda kutembea na kamati ya ulinzi na usalama kila eneo, itasaidia utawala bora na haki jinai, Mheshimiwa Spika. Na itoshe tu kusema Mheshimiwa Spika, na kabla sijahitimisha Mheshimiwa Spika, kesho asubuhi Mheshimiwa Spika, mara tu ya kipindi cha maswali na majibu, Kwa sababu nikiona wale wananchi hawajatolewa na kwa sababu wamekamatwa bila justification yoyote, nitakuja hapa na hoja ya dharura bungeni juu ya vitendo vinavyofanywa vya ukiukwaji wa haki jinai vya mkuu wa mkoa wa Morogoro na mkuu wa wilaya ya Kilombero. Na baada hapo, Mheshimiwa Spika, na tuseme kwa dhati, vitendo, Mheshimiwa Spika, vimekuwa vikigharimu sana serikali. Utakumbuka, Mheshimiwa Spika, kuna kesi moja ya madai namba 4 mwaka 2020 ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyekuwa anaitwa Onesimo Buswelo alihukumiwa na alishtakiwa kwa kesi ya madai na serikali ikaingia kulipa milioni 90 na akalipa milioni 10 kwa sababu ya uzembe wa mkuu wa wilaya. Sasa hili eneo linasaidia kwenda kutoa mafunzo mahususi kwa viongozi wa namna hii ili serikali isiendelee kupata hasara. Hata Mheshimiwa Spika, watu wangu wamekusudia majira ya kesho nao wanakusudia kuwashtaki viongozi hawa kwa katibu mkuu kiongozi, lakini pia watakwenda mahakamani kufungua shauri ya jinai dhidi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro na mkuu wa wilaya ya Kilombero ili vitendo hivi vikome, Mheshimiwa Spika. Bado kusema, Mheshimiwa Spika, na mimi nitaungana na wananchi wangu kuwatetea mpaka mwisho. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa Kabudi, mtoa hoja, uje uhitimishe hoja yako.